Al-awwalu al-kadhib, kwanza kusema uongo. Usiseme uongo tena, hata kwa maskhara usiseme uongo, sema ukweli tu. Hata Mtume alikuwa mtu wa mzaha, lakini wayamzahu wala yaqulu illa haqa. Mtume alikuwa anafanya mzaha, lakini hafanyi mzaha wa kipuuzi. Hazungumzi isipokuwa neno la haki, neno la kweli katika mzaha wake. Hapana kufanya mzaha wa kusema sema uongo. Wayamzahu wala yaqulu illa haqqan. Huyo ndo Mtume Muhammad. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tusiseme uongo kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu itaharibika. Na katika miezi mingine ibada zetu zote zitavurugika za swala na mambo mengi. Uongo si kauli nzuri. Tusiwe kama hao wanaomsingizia Mungu uongo kuwa na mwanawe. Huo ndo uongo mkubwa zaidi kuliko uongo mwingine. Lakini karuhusiwa Muislamu kusema uongo sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza fil harbi, katika vita. Fa innal harba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ndo mtashinda. Mathalan, mimi na nyinyi hapa tunapigana na makafiri, halafu wamenikamata mie, nyinyi mmejificha sehemu na mimi najua mlipojificha. Sitakiwi kuwaambia wale kama nyinyi mko wapi. Natakiwa niwaambie nyinyi mshamalizika, mmekufa, nimebaki mie, ili hata wakinimaliza mie nyinyi mnapambana. Lakini kwa Waislamu wa sasa, kwa kuogopa kufa, wataonyesha tu wako hapo, wataonyesha tu kwa kuogopa kufa. Wewe hata ukiogopa utakufa tu. La msingi wewe bora kujiandaa tu ufe vizuri tu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate husnul khatima. Hata mkijaliwa kwenda Maka, watukufu wa Islam, mimi nakuhusieni, mkiliona tu jiwe jeusi lile, basi semeni Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Omba husnul khatima tu, maana sisi makosa ndio siku zote tunafanya. Ukikosekana kwenye hili umepatikana kwenye hili. Hatuna ukamilifu, tuna makosa mengi, madhambi mengi tunafanya. Basi tumuombe sana Mungu husnul khatima, mwisho mwema. Kwa hiyo dhambi ya kwanza inayoharibu saumu ni kusema uongo, na dhambi ya pili annamima. Annamima ni kuchukua neno la huku kupeleka huku, la huku kupeleka huku, kwa kugombanisha watu. Mchukuzi wa maneno kwa Kiswahili wanaita ndumila kuwili, yani dhul wajhaini, yani mtu mwenye sura mbili, huku anajifanya mwema na huku mwema, kumbe si mwema kokote, anagombanisha watu. Ndo Mtume anasema la yadkhulu ljannata qattat au la yadkhulu ljannata namam, haingii peponi mtu mchukuzi wa maneno kama huyo, kufanya fitna. Tena fitna Mtume aliita halika, kinyozi. Ogopeni, muogopeni kinyozi, anawaambia masahaba. Masahaba wakastaajabu, tahliqu sha'ra ya Rasulallah, huyu kinyozi unayemzungumzia ananyoa nywele? Akasema la, bal tahliqu din, kinyozi huyu ni mbaya zaidi, ananyoa dini. Yani mtu fitna, ananyoa dini. Uislamu unataka kama hivi, watu wawe kitu kimoja, wapendane, wawe pamoja kama hivi. Sasa wewe unataka uwatenganishe Waislamu, wewe unanyoa dini wewe. Utakiona kilichomnyofoa kanga manyoya, tena siku ya kutolewa roho tu. Mtu anapatwa na kiu, hata ukimnywisha maji ya dunia nzima hapati kutulia, akipoi kiu chake. Ndipo anapokuja Ibilisi na glasi yake ya mkojo. Sasa wewe una kiu, Unasikia harufu nzuri, kumbe mkojo maskini ndio umebanwa wewe. Unaweza kusikia mihogo inapikwa ukajua labda biriani, Sheikh. Ile harufu ya muhogo wewe unasikia biriani, kwa sababu si hujashiba. Basi Ibilisi anakuja na glasi yake na mkojo ndani, anakwambia mkatae alokuumba, mimi nitakupa maji haya utakunywa. Basi wewe unamkataa tu, anakupa mkojo unakunywa, anakwambia oh, rafiki yangu wewe unaniambia mimi Mungu, mimi sio Mungu mimi. Unaona bwana, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu bwana, wewe nenda motoni mwenyewe bwana. Yaani anakusimanga sasa. Mwenyezi Mungu atulinde na shari za shaitani. Maana shaitani mwana wa chuoni mjue. Ndio maana sisi hatumwezi shaitani, labda Mungu kwa uwezo wake atusaidie. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah, katusaidia Mwenyezi Mungu tu katika mwezi mtukufu Ramadhani wanafungwa minyororo wale mashaitani wa kijini, ila mashaitani wa kibinadamu hawafungwi. Mashaitani wa kibinadamu, shetani mtu hafungwi. Ndio maana unaona mpaka mwezi wa Ramadhani watu wanazini tu, mpaka Ramadhani watu wanalewa tu, mpaka Ramadhani wengine wanasema uongo, wanasengenya, wanadhulumu, wanafanya kila kitu, kwa sababu mashaitani wa kibinadamu hawafanyi nini? Hayafungwi mashaitani ya kibinadamu. Ila mashaitani wa kijini ndio Mungu anatusaidia. Nitakupeni kisa kimoja. Yaani bwana mmoja alizoea kuswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjidun Nabawi. Bwana yeye Mwenyezi Mungu alimjalia alikuwa kipofu, lakini ana experience ya kujua njia mpaka msikitini, hakai mbali sana maana. Sasa siku hiyo Ibilisi akaona huyu jamaa huyu anapata malipo makubwa sana, si anajua fadhila yule. Unajua mara ya kwanza alikuwa chifu hapa mbingu ya kwanza, ndio alikuwa sayyidi hapo, wakati huo anaitwa Sayyid Azazil. Kabla hajalaaniwa Sayyid nani? Azazil. Alikuwa chifu katika mbingu ya kwanza, Sheikh maluni yule. Alafu baada ya kulaaniwa tena ndo akaporomoshwa vyeo vyote, lakini ni bwana mkubwa alikuwa anajua kheri zote, baraka zake na kila kitu na malipo yake. Akaona huyu anaswali swalatul fajri nyuma ya swala anayoswalisha mtukufu wa daraja, huyu atakuwa mtu mkubwa, ngoja kwa Mungu atapata pepo huyu, ngoja nimkomoe. Akachimba shimo, akaweka maji machafu. Alafu yule jamaa, alafu yeye mwenyewe kakaa pembeni anaangalia, mara anamuona yule jamaa anakuja, basi anafurahi, anasema nimekuweza leo. Na ni kweli bwana mkubwa yule kipofu haoni, kaingia kwenye shimo la maji machafu, akakukuruka, akatoka, akarudi nyumbani kwake, akaenda akajitia maji, akabadilisha mavazi mengine, akashika safari mara ya pili hiyo, kaingia tena kwenye shimo. Ibilisi anafurahi. Karudi nyumbani, kajimwagia maji, karudi tena mara ya tatu, anataka kuingia shimoni mle, akaenda akamuwai, akamdaka, akamwambia mzee, tatizo nini? Mbona mara ya tatu mimi nakuona unaingia humu kwenye shimo? Una mara ya tatu ungeingia sasa hivi ingekuwa mara ya tatu. Mimi niko pale na kuangalia. Nini tatizo mzee wangu? Akamwambia, mimi mzee wako ni kipofu, sioni. Sasa ninaenda kuswali pale nyuma ya swala anayoswalisha Mtume, ndio nimezoea hivyo miaka yote. Sasa leo imetokea mtihani gani? Si mimi sipoteagi njia, huwa sipotei njia mimi, lakini na shimo hili la leo silijui mimi, sina historia nalo, sijui limetoka wapi hili shimo, tena mtihani gani sijui. Ibilisi anamng'onga, Mbamie. Basi naam. Akamwambia sasa, kwa hiyo tatizo ni kwenda msikitini. Ngoja nikupeleke na nitashukuru. Kampeleka mpaka msikitini. Kufika pale kajua kama nimekuja msikitini. Anajua ati yeye mwenyewe. Akamwambia lakini bwana sikuachii. Kamng'ang'ania mkono mpaka uniambie wewe mwenzangu nani? Maana Waislamu tujuane. Akamwambia wewe mzee, haina haja ya kujuana. Mimi nimekuleta ulipopataka basi naomba ruhusa nende zangu. Sikuachii mpaka uniambie wewe nani. Siwezi kuacha fadhila mimi. Maana udugu ndo huu, kusaidiana. Mtu akikusaidia lazima ujuane naye na nini. Akaambia sikiliza, mimi sio ndugu yako na wala mimi sio Muislamu mwenzio. Wewe mzee unanitafuta kitu mimi naona. Kwani wewe nani? Akamwambia mimi Ibilisi maluni. Si kweli, Ibilisi hawezi kunileta mimi msikitini. Akamwambia wewe mzee unatafuta makubwa, sijakuleta kwa kheri hapa mimi. Ulipoingia shimoni mara ya kwanza ulisamehewa madhambi yako yote. Ulipoingia mara ya pili ukoo wenu wote umesamehewa. Ungeingia mara ya tatu wangesamehewa Madina nzima, ndio sikulitaka. Umeelewa watukufu wa Islam? Mmeona alivyokuwa na ilmu huyo mtu? Anajua fadhail, anajua faida huyu. Ndio maana anatuwekea vigingi huyu. Ndio maana Mungu akamweza mwezi wa Ramadhani. Yeye na watoto wake na vizazi vyake na washenzi wenzie akawafungilia mbali. Tena wanafungwa hawa bila kujijua. Kama unavyoona kifo tu. Wanastukia tu wamepigwa minyororo hawa. Vidume kutoka mbinguni, khudami wanakuja. Piga minyororo tu hawa. Wanastukia tu wamebanwa tu minyororo.
Mswalie Mtume.
Khudami kutoka juu wanakuja kuwafunga. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ajalie tuwaone makhudami siku ya kufa. Hata kama sio siku ya kufa, ajalie tu tuwaone hata sasa hivi, au sio? Lakini siku ya kufa lazima kuwaona. Ukiwa mtu mwema utawaona live katika sura nzuri, na ukiwa mtu mbaya utawaona katika sura mbaya, wanakususuika na kukusimanga kwa ujinga wako. Mwenyezi Mungu atunusuru na ujinga. Ana ujinga huyu duniani ni siku mbili tatu umekufa. Hakuna lolote unalofanya. Afadhali huko akhera, huko kwa kudumu. Ummati Muhammad kuishi kwenye miaka 60 70, Sheikh. Mara umekufilia mbali. Sasa wewe ushamdhulumu mtu milioni 1000, kesho kutwa umekufa, ndio umefanya nini? Mjinga unakuwa. Afadhali ingekuwa umedhulumu milioni 1000 alafu unaishi angalau miaka 100 una uhakika. Sasa hivi hapo mfano kama hivi mie, hamna kitu kabisa. Akhera hiyo hapo. Tufanye niishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyoishi Saidina Ali miaka 63. Wallahi hamna kitu hapo. Hamna kitu Sheikh. Lakini mtu anajiona yani mtu ana miaka 55 anajiona bado nipo tu mimi, bado nipo. Anadhania ataongezwa 55 mingine. Na kumbe mwisho miaka 60 au 70. Kinachoongezeka pale ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, jambo la tatu katika yale mambo yanayoharibu saumu ni alghiba, kusengenya. Kwanza, alghiba tankusu almahabba, usengenyi unapunguza mapenzi. Tusisengenyane Waislamu. Muislamu mwenzio kama kakukera mwambie tu, usimsengenye, maana akikusikia umemsengenya atakuchukia. Kama alikupenda 100 kwa 100 itakuwa 50 kwa 100. Utapunguza mahaba kwenye moyo wake.
Lakini ukimwambia ukweli atakupenda tu, atachukia pale tu, lakini baadaye atakupenda. Tusisengenyane. Ndio maana Mungu alifananisha kusengenyi ni kama vile mtu anakata nyama ya ndugu yake aliyekufa na anakula. Kusengenyi kitu kibaya sana Sheikh. Tena kuna hadithi ya Mtume anasema alghibatu ashaddu min az-zina, kusengenya ni dhambi kubwa kuliko hata kuzini Sheikh. Shekhe, kusengenya ni dhambi kubwa sana Sheikh. Na kosa la nne katika yale yanayoharibu saumu kwa haraka haraka ni alhalifu bilkadhibi. Kuna alkadhibu la kwanza kabisa, alafu kuna alhalifu bilkadhibi, yani kuapa kwa uongo. Kuapa kwa uongo. Yani mtu anauza samaki anasema hawa ni fresh, hawa wametoka baharini sasa hivi, kumbe wajana. Tena na Mungu anamweka humo, wallahi billahi, wallahi billahi, samaki wameoza na jina la Allah anaweka humo. Alhalifu bilkadhib, kuapa kwa uongo ni hatari, kuna haribu saumu. Na jambo la mwisho, an-nadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio.